Karibu mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu ya HTML na namna kutengeza website na blog. Karibu sana, na hii ni kozi mpya imeanza kutoka kozi yetu ya introduction ambayo niliita kama mafunzo ya HTML. Ile ilikuwa ni kozi ya utangulizi ambayo ilichukua muda wiki moja na ilimalizika. Na mwisho wa siku tutengeza website kama hii unaokaiona hapa. Hii ndo ambayo tulitengeza kulingana na mafunzo tuliojifunza kutoka katika kozi ya kwanza ile ya HTML, ambazo kozi ndio hizi. Sasa kozi ya pili imeanza ambayo nimeipa jina la HTML full course for beginner. Nimeita full course kwa sababu katika kozi hii tutakwenda kuingia ndani zaidi kuliko ile kozi ya mwanzo. Na vile vile kwa wale ambao hawajapata kupitia kozi ya mwanzo wanaweza kuanza na hii pia, hakuna shida kwa sababu itakuwa imekusanya masomo ya kozi ya mwanzo na masomo haya. Lakini vyema sana ukapitia kozi ya mwanzo ili kujua introduction. Kama unavyojua, kama ulipata kupitia kozi yetu ya kwanza au kama hujaipata, basi HTML ni moja katika lugha za kikompyuta ambazo zinatumika sana katika kutengeza kurasa za wavuti. Wavuti manake ni blog ama website. Kwa hiyo zile kurasa zinatengenezwa na HTML. Karibia blog zote au karibia website zote, yani manake website nyingi zimetengenezwa na HTML. HTML utakuta maeneo mengi, utakuta kwa Facebook pages zimetengenezwa na HTML. HTML utakuta kwenye blog za Blogger, blog za WordPress na nyinginezo. Kwa HTML ipo katika maeneo mengi, na wale watumiaji wa WordPress na watumiaji wa Blogger watakuwa na ushuhuda mzuri sana, kwani katika zile platform, katika kuedit, ukitaka kuedit lazima utakwenda kuigusa HTML. Kwa hiyo ni muhimu kujifunza somo hili ili kwamba uweze kujua nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, nyuma ya blogi, kodi, nini kitu ambacho kinaendelea. Sasa swali la msingi, je, utafaidika vipi utakapojifundisha HTML? Nini utafaidika? Well, swali zuri. Kwanza utaweza kutengeneza website ama blog, muonekano wa nje wa blog, ama utaweza kutengeneza website moja kwa moja wewe mwenyewe kwa kupiga kodi wewe mwenyewe bila ya kuhitaji onlineplatform yoyote ile, kama ulivyoona tulivyotengeza website yetu hii hapa na tukaiweka live mafunzo HTML mafunzo.apz.com inapatikana kama una internet, ukiingia link hiyo utaweza kuipata. Lakini faida ya pili ambayo utaipata baada ya kujifunza HTML, itakuwa ni rahisi kujifunza lugha nyingine za kompyuta. Kwa mfano unavyotumia PHP, kama umejifunza HTML itakuwa rahisi sana kuitumia PHP kwa sababu utahitaji kutengeneza table kwa ajili ya kuretrieve data from database. Kwa hiyo utahitaji HTML kwa ajili ya kutengeneza table. Vile vile utahitaji HTML kwa ajili ya mbalimbali. Kwa hiyo ni msingi wa kujifunza lugha nyingine za kikompyuta kama vile CSS, JavaScript, PHP na nyinginezo nyingi. Vile vile utakapojifunza HTML utaitumia katika kupangilia muonekano wa website yako ama blog. Kwa wale ambao wanatumia Blogger, ukijifunza HTML utakuwa rahisi kupangilia ile blog yako namna ambavyo unataka wewe kwa kutumia kodi za HTML. Tofauti na ule mpangilio ambao upo, utaweza kuweka wako mwenyewe kwa kutumia kodi. HTML itakusaidia wewe kama unahitaji kumanage database online, unahitaji kumanage vizuri database yako, basi utahitaji HTML kwa ajili namna mbalimbali kutengenezea table, kwa ajili ya kutengeneza table za kuweka data kwenye database ama kutengenezea table za kuchukua data kutoka kwenye database. Na mwisho, ukijifunza HTML itatumika katika kutengeneza Android application na web app. Android app siku hizi unaweza kuzitengeneza kutumia HTML na web app utaweza kuitengeneza kutumia HTML. Kama umeshaangalia moja katika video zetu zinazozungumza namna ya kutengeneza Android app kwa kutumia simu, basi utapata ushuhuda mzuri namna gani HTML inaweza kutumika katika kutengeneza web Kutengeza Android app. Sasa swali la pili la msingi ambalo unaweza kujiuliza, je, HTML pekee inatosha kwa website? Jibu ndiyo, inatosha HTML peke yake kwa ajili ya kutengeneza website. Na hata website ya kwanza kabisa, website ya kwanza kutengenezwa duniani imetumia kodi za HTML. Imetumia kodi za HTML. Kwa hiyo ukitafuta utaipata, utaiona ni website ya kawaida sana, yani ni kawaida sana. Hata hii ambayo tumeitengeneza kuna baadhi ya vitu kule hakuna. Utaona hawajaweka picha kwa sababu enzi hizo HTML ilikuwa haijafikia hatua hiyo kuweza kuweka picha kwa vitu vingi. Kwa hiyo na tuwashukuru kwa sababu mpaka leo hawajaedit, wameacha kama ilivyo, kama vile kumbukumbu website ya kwanza. Kwa hiyo utaitafuta, utaingia, utaiona namna ambavyo HTML imeweza kutengeneza website ya kwanza bila kutaji lugha nyingi za kompyuta. Sasa kwa nini tunashauri ujifunze na sisi? Sisi ni nani? Sisi ni bongoclass. Kama umesha kupitia bongoclass, ni moja katika mtandao mkubwa ambao unatoa elimu katika masuala ya teknolojia na mengine katika jamii, ikiwemo kusaidia wanafunzi mashuleni, mavyuoni, bongoclass. Sasa kwa nini lazima ujifunze na sisi bongoclass? Tunapenda ujifunze nasi kwa sababu njia ambazo tunazitumia ni nzuri zaidi. Kwanza we work on project, we work on live project, we work on real project. Kadri tunafanya mafunzo haya, tunafanya project. Kama ulivyoona project hii tuliyofanya hapa, kuanzia mwanzo hii tumetengeza humu ndani katika mafunzo ya kuanzia mwanzo unavyoona hii mpaka mwisho. Hii project tulitengeza kwa kutumia masomo yetu. Kwa hiyo we work on real project. Wakati tunasoma tunafanya project, tunafanya mazoezi kama unavyoona hapa. Mwisho wa siku tutaweka project na kila mmoja ataweza kutengeza project yake. Tutatoa njia, tutatoa pia miongozo. Kwa hiyo tunapenda ujifunze na sisi kwa sababu tunakupa project, real project. Unafanyia kazi kile ambacho umekisoma. Tofauti na kujifunza alafu unaacha kwa daftari, hapana. Hapo utajifunza na utatenda. Na vile vile tuna mpango kutoa zawadi kwa wale ambao wataleta project nzuri kulingana na masomo. Project yao itakuwa nzuri zaidi kulingana na haya masomo. Lakini vile vile tunajifunza kwa kushirikiana. Tuko pamoja, tuko wengi. Kwa ukiweka swali lako halichukui muda, linajibiwa na mtu. Kwa hiyo kwa kuwa tunashirikiana, ni vizuri kujifunza nasi. Huko peke yako, mpo wengi au tupo wengi. Kwa ukiwa na changamoto, unaweka swali, wenzo wanakujibu, tunaendelea. Vile vile tunapenda ujifunze pamoja nasi kwa sababu utajifunza kulingana na kifaa chako. Ukiwa na kompyuta utajifunza kwa kutumia kompyuta yako, ukiwa na simu utajifunza kupitia simu yako. Kama ulivyoona project hii tulifanya, yote tumejifunza kupitia simu. Kwa utajifunza kulingana na kifaa chako ulichokuwa nacho. Je, kozi hii itakuchukua muda gani? Kwa ufupi, kozi zetu zinachukua wiki moja mpaka mbili, haizidi hapo. Kozi iliyopita imechukua wiki moja na kozi hii inatarajia ichukue mwisho wiki mbili. Maana yake itakuwa ina vipindi 15 ama viweze vikawa chini ya hapo. Kwa hiyo ndani ya wiki moja ama mbili kozi itakuwa imekwisha, tutaingia kozi nyingine. Na matarajio ikisha kozi hii tunaingia kozi ya PHP na CSS. Kwa hiyo zinakuwa zitakwenda pamoja PHP na CSS. Sasa hivi tunakwenda kuingia HTML level hii. Tukija tukirudia tena HTML tunaingia level nyingine zaidi ambayo tutakwenda deep zaidi kuliko hapa. Kwa hiyo kozi yetu ni fupi, itachukua wiki moja mpaka mbili, hazizidi wiki mbili. Lakini ninavyomaanisha wiki moja au mbili ni wiki za masomo, kwa maana vipindi, naposema vipindi 14 au 15, maana yake kila siku na kipindi kimoja. Lakini badala ya kipindi kitakachotoka kutakuwepo na mazoezi, kutakuwepo na maswali na vitu vinginevyo.
Ni vigezo vipi ambavyo unahitajika kuwa navyo ili kwamba ujifunze pamoja nasi? Kwanza unatakiwa uwe na simu janja, yani smartphone, iwe ya Android au iwe ya Apple, lakini iwe simu janja. Pia uwe na uwezo wa kujua na kusoma na kuandika. Tunahitaji mtu ambaye anajua kusoma na kuandika. Pia uwe mjanja. Uwe mjanja manake uwe unapenda, uwe unatenda, uwe unafanya mazoezi, sio mvivu wa kuuliza, sio mvivu wa kugugo, unafanyia kazi ambavyo umevisoma. Kwa uwe mjanja namna kama hiyo. Swali nyingine la msingi, je, utahitajika kulipa? Hapana, sisi hatulipi. Hizi kozi tunazitoa bure. Lengo letu tunahitaji mapinduzi ya kiteknolojia. Kwa hiyo tunatoa mafunzo ya bure, lakini kama mtu atahitaji kulipa, manake atahitaji kozi afundishwe zaidi ya pale ambapo imefikia. Kwa mfano, kozi tutakapoimaliza, mtu anaweza akasema pengine anahitaji kuendelea zaidi ya hapo, muda ambao sisi hatujapanga tuendelee, lakini anahitaji kuendelea. Kwa hiyo itabidi alipe peke yake, kisha atajifunza peke yake kulingana na muda wake. Lakini kulingana na taratibu zetu, kozi zetu tunazitoa bure, lakini lazima ufuate vigezo na masharti ambayo tunakuwa tunatoa. Okay, tuachane hayo sasa, tujue jinsi ya kuweza kuandaa simu yako ama kompyuta yako tayari kwa ajili ya somo. Kwa wale ambao wanatumia simu, naanza nao. Ukiwa unatumia simu, tunatumia app inaitwa TrebEdit. Hii hapa kama unavyoona hapa TrebEdit. Kwa hiyo hakikisha una download Play Store, imeandikwa TrebEdit kama unavyoona hapa TrebEdit. Una install, ukisha install itakuwa kama hivi. Kisha fanya hivi, click hapo, itafunguka kama hivi hapa. Njoo kwenye menu hapa, ingia kwenye workspace, alama ya kujumlisha, click bofya hapa, utengeze folder jipya. Unakuja new project, unaandika jina website 2. Sasa ni website 2. Una save hapo. Unaingia kwa website 2, alama kujumlisha, unatengeza folder nyingine, utaliita image. Hapa tutakuwa tunaweka picha zetu. Hapa sasa tuko ndani ya folder la website 2, tunatengeza faili la kwanza la website yetu, tunaliita index.html. Index unatakiwa ike .html, .html. Baada hapo una click faili lako tulilotengeneza hili, ndio hili hapa. Hapa imeandikwa HTML snippet, unaweza kuclick hapa na kama hivyo hapo. Okay, hivyo hapo. Kuna kodi utazikuta kwa description ya video hii, utazikopi kisha utafuta kila ambacho kipo hapo, utafuta kila ambacho kipo hapo, kisha utazipaste kodi hizo na kama hivyo utasave hapa kama unavyoona hapa, utasave, bofya alama ya hii ya kuplay hapa ku preview. Okay, kwa kodi zetu zinaanzia hivi mpaka hapa. Tayari tumeshatengeza faili letu la HTML. Huku ndio upande wa kodi na huku ndio nje. Kwa nyuma ya huu muonekano huu kuna kodi hizi. Hii ndio namna ya kuandaa simu yako kwa ajili ya somo. Ama kwa wale ambao wanatumia kompyuta, basi ningependa udownload application, utumie notepad ya kompyuta yako kama hii hapo, unaona hapa notepad inatosha sana. Ama tena unaweza kutumia Notepad Plus kama unavyoona hii hapo, unaweza kusearch Google. Unaweza kusearch Google na kwenda kudownload. Link yake pia nitakuwekea kwa description ya video hii ya kuweza kudownload hapa Notepad. Kwa hiyo haijalishi una Notepad Plus au una Notepad ya kawaida, utachukua hizo kodi chini ya video hii, utakuja hapa. Kabla ya hapo, unatakiwa utengeze folder. Unatakiwa utengeze folder. Folder unaliita website 2. Website 2. Kisha ndani ya folder hili eka folder nyingine ambalo utaliita image.
Image. Okay, tayari kama unavyoona hapa website tu kuna hii image. Kama utakuwa na kajipicha picha kapo jirani, basi kachukue yako ukaweke kwenye folder lako la image, umemaliza kazi. Okay, kisha ndani ya hili folder la image, wewe mwenye kompyuta tengeza faili jingine hapa, new file. Mimi hii kompyuta nimeminimize hapa kama unavyoona hapa, una new file na right click hapo ndani ya folder hilo, new file hapa, text unavyoiona hapo, unaandika index.html. Okay, hapo tayari. Sasa unafungua hiyo index.html, unachukua kodi ambazo zipo kwenye description ya video hii, unazikopi hapo ambazo ndio hizi hapa, kisha una save. Hapo tayari nimesha save, kosea, una save as, save as, save as hapa, save as. Hapo unasema all file, angalia vizuri hapo unasema all files, tayari index.html hiyo nakubali kama unavyoona hapo, all file tayari index.html, una save hapo, replace. Okay, hapa tayari, ila faili letu alikukaa hapa, wacha tusave tena, na kitu kija sawa, location, save as, location yes, ndo hii all index.html, HTML index.html, save. Isiyo hii ndio kama zikosea kwa ndo hii hapa kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hapo unaweza right click open with, okay, right click hapo open with hapa, open with Chrome. Okay, open with Chrome itafunguka kama website kama unavyoiona hapo, imeshafunguka kama vile ni website. Kwa hapo nimetumia Notepad, okay? Kama unatumia Notepad Plus, mchezo ndio ule ule. Kwa vile nishaifungua hapa, basi naweza kufanya hivi hapa na open with Notepad Plus. Nikiona open with Notepad Plus maana yake nataka kuedit, sio na edit kama hivi. Kwa hiyo kwa wewe ndio mara yako ya kwanza umetumia Notepad, unatakiwa uende katika Notepad yako. Mimi hapa nimeminimize. Okay, Notepad yako hii unatakiwa uende palipoandikwa plugin. Uende palipoandikwa plugin, ambapo ndo hapa. Ukifika hapa una plugin admin, unabofya hapo plugin admin, unatafuta preview. Hakikisha una interneti, una search preview. Preview, unatafuta HTML preview utaikuta, au search HTML tu, HTML utasearch hapo, utatafuta palipoandikwa preview HTML ambayo ndio utaona hii hapa preview HTML. Ukishaipata una click kuinstall. Ukisha install Ita restart notepad kisha itarudi upya. Ukishamaliza hapo, unatakiwa ucontrol, ubonyeze control panel alafu H, control panel shift alafu H kwa ajili ya kupreview, control panel shift alafu H kwa ajili ya kupreview. Kwa unakuwa una preview hapa kwa hapa, una edit kisha una preview hapo kwa hapo, una edit una preview. Kama hapo unavyoona, naweza nikaedit hapa alafu mabadiliko yakatokea hapa hapa. Hiyo hapo nina save hapo, kisha nina refresh hapa, tayari mabadiliko yametokea. Kwa hii ndio faida yake, kwa unakuwa hapo kwa hapo unaona preview yako. Kwa hivi ndio namna kuandaa kompyuta yako, kwa wale wa kompyuta, kwa wale wa simu pia ushaona namna kuandaa simu yako kwa ajili ya somo. Basi tukutane kwenye somo linalofuata la pili, ili kwamba tuanze sasa kuona kwa undani HTML ni nini, ina sehemu ngapi, inafanyaje kazi. Asante, tukutane somo lijalo.